Mji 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 wa watu ho, mji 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 mji
Mdogo wangu Vivni,
Naam dada.
kwenye hichi kijiji chetu kuna ujio mpya wa wasanii na walibahatika kufika mpaka hapa nyumbani. Uliposikia habari ya wasanii sasa.
Na mind sana mambo hayo mimi wewe. Ehe.
Sasa wale watu walikuja hapa nyumbani. Walipofika hapa wanadai kwamba wanahitaji mtu wa kuwatembeza katika maeneo ya wao watakayofanya kazi. Kwa bahati nzuri au mbaya walinikuta na tukazungumza na tukakubaliana. Lakini pia mimi niliwaambia kwamba na mdogo wangu na yeye anafanya hizo kazi. Sasa nikaahidi kwamba nitakukutanisha nao, mtazungumza na mtaafikiana na mtakuwa pamoja katika hilo.
Wamefikia wapi kwanza?
Kuhusu swala la kufikia wapi, kiukweli sijawauliza. Lakini hakijaharibika kitu kwa sababu wao wamesema asubuhi wanakuja. Kwa hiyo tutakapokutana tutajua wapi wamefikia, tutaelewa.
Bwana hilo swala la msingi.
Wewe tena hapo sasa, wewe tena
So mchezo. Sifai.
Kama nakuona msanii wangu wewe tena,
Unaona? Ya na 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 yo yo jalala je je jelele.
toba hapo sasa.
Mimi mkali. Sifai.
Mungu wangu. Na wao wanaigiza, wamesema wanaimba, wanacheza sio na ngoma za asili, sio ngoma za asili ni nini?
Ngoma zile si zile kama za kwa mzee nani ule.
Ah, pale nyuma pale.
Ndo vile.
Basi ndio hivyo.
Kimenuka huko.
Umeanza. Yaani umeanza. Yaani wewe bwana wewe kukaa tu, yaani unawaza tu mlo tu mlo tu mlo tu.
Kimenuka dada bana.
Kaangalia pale kwenye hotpot ile ndogo.
Ndo maneno haya.
Ovyo, hebu nitokee hapa.
Hapo
Afu lete na maji basi.
mpaka niweze kwanza kula.
Vivni wewe utaniua. Kusikia habari ya wasanii nao nataka kuniua mapema ili nisile matunda eh. Sifi.
mji